Mimi nina imani tiketi zitakapoanza kuuzwa, watu watakapokata. Kwanza mimi nina imani tiketi zikianza kuuzwa leo leo hiyo tu zishaisha.
Nafikiria sasa wale ambao wanatamani kushuhudia mchezo wanatoka kule mkoani na wakifika usiku wale wanafika kama watapata nafasi ya kuingia kwa sababu uwanja unabeba watu 10,000 tu.
Wapo baadhi tayari, wapo tayari mjini, amini usiamini, wapo tayari mjini Dar es Salaam, wanasubiria siku ya kukata tiketi. Nao walitoka toka mikoani kama kakangu Juma Katenga na Mwisho Transporter. Katenga yeye katoka Dodoma, yupo mjini, sababu ikifika tarehe 26 kuna sikukuu ndio kesho, tarehe 1 kuna sikukuu Mei Mosi. Umenisoma eh? Kwa hiyo yuko wengi wamekuja kuanzia kwa sherehe za Mei Mosi, wengine anaamua bora kama achukue kalikizo fulani, kwa anakuwa yuko hapa hapa. Kwa hiyo ushauri wangu mimi itakuwa kama ile miaka zamani, tukienda pale Karume wakati tunacheza labda na Pan Africa miaka ile ya zamani, labda tunacheza na watani pale Karume, ilikuwa saa 4 watu tayari tuko tushaingia tayari uwanjani. Kwa hiyo na imani mechi ikipigwa saa 10,
Inachezwa saa 12.
Saa 12, kama itachezwa saa 12 mageti saa 4 asubuhi yawe wazi, kusudi ikishafika saa 6 tukishajaa mageti yafungwe, tusubirie wageni wa heshima waingie na timu ziingie basi, lakini saa 4 kamili kila kitu kiwe kimekwisha.
Na bila shaka tutapata taarifa zile za kuhusiana na mvutano wa makomando kwa maana masteward wa Simba na Yanga.
Pale pana wenye uwanja wao, pale pana wenye uwanja wao.
Zile tikisi za jioni jioni.
Pale pana wenye uwanja wao. Sitarajii na sijitegemee ili kulisikia kwamba kutakuwa na watu si wanafanya hichi wanafanya wewe eneo lile kama la jeshi, usiku mkubwa unaenda kufanya nini? Lazima ujue, lazima maanake ujue nikwambie, pale kishafika saa 4 usiku lile eneo lote linakuwa liko kimya. Kwa si na imani kabisa lile eneo ikishafika saa 4 usiku ukionekana wewe tayari kazi unayo, ukionekana na maeneo yale wanalindwa na inaitaga polisi wa wanajeshi, military police, MP wale wanaitwaga, Wanakuwa na nyekundu zao na vikofia vyekundu.
MP. Itakuwa hafai siku hiyo.
Sasa wewe ukionekana muda huo, kwanza unafuata nini? Kwanza unafuata nini? Tulia nyumbani kwako, usubirie siku ya game, basi ndio kitu sahihi. Kwa hiyo mimi sitarajii kuliona hilo litokee kwamba labda mtu aende sio akafanya hivi akafanya hivi. Mwenye kilanga pepo, ukienda hilo lako mwenyewe, mwenye kulipata, mwenye kulitafuta, mwenye kulipata. Nacho kuwa na imani mimi kwa timu niliyokuwa nayo, wanasema tunaenda kupata burudani sana, tunakwenda kuenjoy, tunakwenda kupata burudani iliyopitiliza, iliyopitiliza. Kwa nini najipa confidence na kujiamini?
Kwa nini?
Timu niliokuwa nayo na uwanja ule umekuwa rafiki na kwetu sisi umekuwa yani kipenzi chetu sisi wanasimba sana sana sana. Kwanza sisi pale unajua ndio wapangaji eh? Unajua sisi pale ndio wapangaji na sisi ndio tulio brand ule uwanja unaojulikana sasa hivi Afrika Mashariki na Kati. Kila timu zote zinataka ziende pale zikafanya mazoezi fanye nini kwa ajili ya Simba Sports, jinsi tulivyo brand ule uwanja. Kwa mimi pale sina shaka napo hata kidogo. Napapenda sana Meja Isamuhyo. Kwanza nimefarijika. Nimefarijika mno kusikia kwamba tunakwenda kucheza pale Meja Isamuhyo.
Na kwamba kupangiwa kule ilikuwa mara ya kwanza ilikuwa ichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kutokana na matengenezo yanaendelea pale ukapelekwa kule. Pengine matengenezo haya uwanja wa Mkapa sometime inapoteza ile hadhi ya nani ya dabi. Watu wengi wanazungumza hivyo na nimewasikia baadhi ya mashabiki wanasema huko ni kupoteza hadhi. Hata mechi iliyochezwa New Amaan pia walizungumza mengi pia.
Wao watulie.
Wanasema ladha ya Benjamin, ladha ya Kariakoo Derby ichezwe katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Dabi inachezwa popote pale. Ikishakuwa dabi hiyo dabi. Sisi tumecheza mashabiki wa Simba na Yanga, tumecheza KMC, kwa nini tusipeleke Benjamin Mkapa? Uliona ile dabi ilivyonoga? Dabi popote pale ni dabi inanoga. Dabi uwanja wote inanoga. Iwe Arusha, Kaluta Arusha, Abedi Kaluta, dabi inachezwa. Iwe si Mwanza Nyamagana, dabi inachezwa. Sijui Kirumba Mwanza, dabi inachezwa. Yani dabi ni popote pale ikachezwe dabi.
Ladha, tunazungumzia ile ladha kwa maana ya wafanyabiashara pia wengi wapate nafasi ya kuuza.
Biashara yao. Tunazungumzia dabi hii na hadhi ya Afrika Mashariki. Kuna watu wengi wanatoka nchi za nje kuja kushuhudia.
Wafanya biashara waje, maeneo si hapo pale, watatengewa maeneo, watafanya biashara kama kawaida. Wapo wauza jezi, wapo wa mamalisho, nafasi zipo pale kwa nje pale barabarani pale, yaani pale pana maeneo makubwa. Yani ujue riziki ni popote. Mwenyezi Mungu akikuandikia upate riziki, unapata riziki. Hata yule rafiki yetu alikuwa anauza juisi pale ndani uwanja wa Taifa na biriani pale, sijui pilau, Bob Zero yule anatoka Sinza ambaye alikuwa anauzaga Benjamin Mkapa. Ana uwezo akaja pale hata pale Benjamin Samuel akapaki kiasi chake, akaweka pale mawaliwali, akaweka mabiriani, akaweka na pilau, watu wakanunua. Bob Zero yule mzee wa Sinza, mzee wa majuisi. Kwa hiyo mimi siafiki kusema kwamba dabi inakosa raha. Hivyo wewe una mchezaji kama Rumba Swagai, afu unasema dabi inakosa ladha. Dabi inaendana na quality uliyokuwa nayo. Yaani ile quality, kama quality huna ndio unasema dabi inaweza kukosa ladha, lakini kama una quality inapigwa pale, mimi naendelea kuhesabu mipasi yangu milioni 5, milioni 5.5, milioni 6, milioni 7.
Bila shaka utazihesabu sana.
Ndio maana yake mimi napenda sana pasi. Yaani mimi na enjoy sana. Unajua mimi situmii kilevi chochote. Mimi kilevi changu pasi. Yaani pasi ile. Sio pasi kupiga hivi. Pasi ile pa. Nafarijika sana, nafarijika sana na kwa kikosi nilichokuwa nacho. Kwanza nimefarijika sana kumuona mwalimu wetu Steve Barker. Steve Barker hicho alichokifanya nimeona Zanzibar. Kwanza yale maneno yangu kwamba Simba sio kwa Kankuvai ndio haya yanajionyesha. Simba sio, yani timu yetu sio kwa Kankuvai.
Lakini lile goli mkalipata kwa shida, kwa taabu. Na baadhi ya watu wakasema hiki kikosi hakikuwa chaguo la kwanza la mwalimu.
Zanzibar ile ni sherehe ya Muungano na sherehe yenyewe ni kesho. Unapokwenda kwenye sherehe hutaki kuacha watu na majonzi, unapeleka burudani, unaonyesha mpira unaostahili. Ukiangalia goli letu kwa tuna Abel ambaye wengi hawajamzoea. Fullback namba 2 alikuwa Duchu. Nambari 3 Mligo. Fullback 4 alikuwa Vedatus. Vedatus. Fullback namba 5 alikuwa Mbegu. Alikuwa Mbegu. Mbegu ndo alikuwa mkono. 6 pale alicheza huyu nani udogo nani mwingine dogo nani Semfuko. Ukiangalia sio kwamba labda tegemezi, sio kwamba labda tunawategemea. Nambari 7 alikwenda Chasambi. Dogo janja Chasambi nafikiri ulimuona. Namba 8 ndo tukaeka ile mashine kidogo ya watu wazima. Rwemba namba 8. 9 tukamweka Baraka.
Bongo.
9. 10 Morris Abraham. Propela machine. Nafikiri watu walimuona. 11 Bashiru. Sasa ukiangalia hiki sio, yani ndio maana nasema timu yetu sio kauka ni kuvaa.
Mkuba.
Kwa hiyo hiyo ndio Simba inayoandaliwa. Na mimi hata yale maneno yangu kwamba Simba hii ni asali ya maziwa ndio hii. Yaani una enjoy yote anapanga mkono kwa enjoy mwenyewe. Kwa hiyo tumeenda Zanzibar kwa ajili ya sherehe na kuheshimu Wazanzibari.
Ndio.
Ya ndio kilichotupeleka Zanzibar.
Ndio.
Na kama unavyojua Zanzibar sisi ni nyumbani, ni kwetu vile vile Zanzibar. Ya.
Kwa hiyo kwa maana hivyo sasa kombe la Muungano lipo.
Ndio target yetu. Ndio target yetu.
Na watu wengi wanajiuliza pengine Simba wanatamani kukutana na Young Africans, na ukiangalia mtakutana kama mkikutana, kama ikitokea mkakutana finali na tarehe 3 Mei kuna mechi tena ya Kariakoo Derby. Pengine unahisi kama kuna timu moja itakuwa na uchovu sana kuelekea katika mechi hiyo.
Hii itanoga kama unavyomka, hii itanoga.
Na watu wanaangalia nani zaidi hapa anataka kukimbia, wanaangalia.
Hiyo hata wenyewe, lakini itanoga itakuwa kama kukangwa kwa samaki hii. Geuza upande huu. Kisha mgeuza kutoka Zanzibar.
Kwa maana mtamfunga Zanzibar mpaka huku.
Unamtafuna kuanzia Zanzibar mpaka bara. Unamtafuna visiwani mpaka bara. Samaki hiyo hiyo. Upande huu unamtafuna Zanzibar. Unamgeuza kwa huku unakuja kumla bara. Kwa mimi target yangu nikutane na watani kwa kudra zake Mwenyezi Mungu. Japo Mwenyezi Mungu ndo anayejua.
Na leo yupo dimbani dhidi ya Azam FC. Pengine mchezo huu una utazamaji, unatamani apite ama unatamani kukutana na Azam ambaye amekukatia mara mbili?
Mimi namtakia kila la heri mtani apite. Namtakia kila la heri sana.
Ili dua hata rafiki yangu Hamis Kondo alikwenda kwenye ibada yake leo mchana. Hamis Kondo namuitaga mzee wa kanzu nyeupe, shemeji yake na baba Aziza. Hamis Kondo shemeji yake na baba Aziza, mzee wa kanzu nyeupe. Ah, baba Aziza Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, shemeji yake yule Hamis Kondo bwana, bwana PASSI MILIONI, mimi dua zangu zote naomba bwana tukutane bwana na mtani.